Hivi nyie wazazi, nyie ndugu mnaolea wazazi wenu kwa timetable, yani kwa ratiba, ona kama hii yaingia akilini. Baba yako na mama yako wamekuzaini ninyi mkiwa watoto 7, 8 mpaka 10, lakini wote mlilelewa kwa wakati mmoja na kwa majukumu sawia. Sasa baba yako au mama yako wamefikia umri wa kuanza kuwategemeeni ninyi, mnaanza kupeana ratiba. Eti leo ni zamu ya kaka, leo ni zamu ya dada, leo ni zamu ya nani apeleke chakula. Wazazi wako mnawapangia ratiba kana kwamba hamjui majukumu. Inapofika muda wa wazazi kuanza kulelewa na watoto wao, ndio faida ya kuzaa hiyo. Inapofika huo muda, kila mtu awajibike, sio eti mpangiwe ratiba. Yeyote ambaye anajua kuwa muda huu ni wa kumlea mzazi wangu, lazima awajibike kikamilifu, na sio kukaa eti kwenye vikao. Leo tuna kikao cha familia, tunapanga zamu ya kulea wazazi. Jumatatu nani kaka mkubwa atapeleka chakula mpaka Jumanne. Jumatano kaka anayefuata atapeleka chakula mpaka Jumatatu, mpaka Alhamisi. Hiyo inaingia akilini kweli? Lazima tuamke. Faida kuu ya kumlea mzazi inakuacha wewe na baraka endapo atatangulia kabla yako. Kana kwamba wewe hukumbuki wakati unakuwa mama yako au baba yako sasa alikuwa anakupa 1000 mpelekee bibi yako. Unajua ilikuwa na maana gani? Mama yako sasa alikuwa anakupa chumvi wewe mpelekee bibi yako. Alikuwa anakupa chai mpelekee bibi yako. Ilikuwa na maana gani? Eti nyie wazazi mnawaachia wajukuu wa wale wazazi wenu. Hiyo mbaya. Mzazi lazima alelewe na mtoto wa kumzaa. Wajukuu sisi tunachukua tu wajibu kwa sababu ni bibi, na hawezi kutuachia laana kwa sababu huyo sio mzazi wangu, huyo ni bibi ambaye ni mzazi wa mzazi wangu. Nyie wazazi wetu mnataka tu laana zinazokuepeka kabisa. Unakaa unapanga ratiba. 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 Jamani, tunakoelekea sasa tumeshaanza kuacha tamaduni zetu. Wewe kabisa unakaa unapanga ratiba. Ratiba kumlea mzazi wako, ratiba kana kwamba hujui wajibu wako. Liwazeni mara mbili mbili hili.